Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Msiba huu ni mkubwa, ni tukio kubwa la ajali ambayo imesababisha vifo vya watu wengi, kupoteza watu 7 kwa wakati mmoja. Kwa kweli sio tukio la kawaida, na niseme ni tukio la ajali ambalo kwa kiwango kikubwa matukio kama haya tulikwisha yadhibiti kwa kiwango cha hali ya juu sana. Sasa linapotokea, kwa kweli mimi nimesikitishwa sana na tukio hili ambalo niseme tumepoteza vijana wadogo, vijana wenye nguvu, vijana wenye taaluma ambao kwa kweli walikuwa wanaibukia kwa kiwango kikubwa sana, hasa katika hii tasnia ya habari. Mimi nitawakumbuka sana hawa vijana kwa sababu nimefanya nao kazi sana katika kutoa elimu ya usalama barabarani katika vipindi mbalimbali ambavyo nilikuwa nakuja hapa Azam TV, katika makongamano, katika warsha, hata pale Ubungo nilipokuwa nakutana na madereva kuelimisha, kwa kweli walikuwa wananipa ushirikiano mkubwa sana. Kwa hiyo kuwapoteza, niseme kwamba kampuni ya Azam imepoteza vijana mahiri, vijana ambao walikuwa wameandaliwa vema. Nasema tu ni mapenzi ya Mwenyezi Mungu kwamba awaweke mahala pema peponi, na wale ambao ni majeruhi basi waweze kupona haraka ili warudi tuweze kuendelea katika kusukuma mbele gurudumu la maendeleo ya nchi yetu. Niseme tu kwamba kama msimamizi mkuu wa sheria masuala ya usalama barabarani, niwatake madereva kuhakikisha kwamba wanakuwa makini sana wanapoendesha magari, na kwamba wajue kwamba wanapokuwa wamewabeba watu, dhamana maisha ya watu hao yanawategemea sana. Na sisi kama wasimamizi wa sheria tutaendelea kusimamia kwa nguvu kubwa ili kuhakikisha kwamba ajali kama hizi hazitokei. Na nilithibitishe hilo kwamba kwa madereva ambao kwa kweli hawatafata sheria tutaendelea kuchukua hatua kwa kiwango kikubwa kabisa ili kuhakikisha kwamba ajali kama hizi hazitokei barabarani.
Tunashukuru sana na pole sana.
Poleni sana. Poleni.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.